Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo tupo katika mzimu wa Ngindwa. Hii ni sehemu maalum kabisa ya tambiko za mizimu na majini. Kwa hiyo nimekuja siku ya leo kuweza kuwaelewesha namna gani mtu anaweza kupata cheo. Watu wanaotaka vyeo katika siasa, wanaotaka vyeo katika makampuni, wanaotaka vyeo katika sehemu zozote zile ili waweze kuwa ni watu wakubwa. Ina maana hizi ndio sehemu tunazokuja kuwapandishia watu vyeo. Mti huu ni mbuyu, mbuyu huu ni wa mizimu. Walikuwa mababu na mababu wanatambikia hapa, wanafanya tambiko zao hapa za mizimu ili kuweza kuwafanya watu wakaweza kufanikiwa kwenye mambo makubwa wanayoyataka. Kwa mfano kama wewe ni mtu unatafuta cheo, kiwe ni cheo cha kisiasa, kiwe ni cheo kwenye kampuni, uwe unataka kuwa msanii maarufu, uwe unataka kuwa mtu mkubwa kwa kiwango chochote unachokihitaji wewe. Yaani maana yake unataka kukaa juu ya watu, watawale, uwaongoze, wakusikilize. Ni lazima uje ukae kwenye kiti kama hiki. Hata unapotaka kutawazwa kuwa mganga mkubwa, ni lazima uje ukae kwenye kiti kama hiki. Kiti hichi kinaitwa kiti cha Nevumba. Kiti hichi kinaitwa kiti cha Nevumba. Kiti hiki ni kiti maalumu ambacho kinachofanyiwa matambiko. Mtu anakuja anafanyiwa uganga, lakini lazima akae sehemu kama hii kwa ajili ya kuweza kupandishwa nyota, kwa ajili ya kuweza kufunguliwa, kwa ajili ya kuweza kufanyiwa mambo yake yawe makubwa, awe ni mtu mkubwa, awe ni mtu maarufu. Kwa hiyo nikaona niweze kuwapa elimu waweze kutambua vitu kama hivi. Vitu hivi vinafanyika kwenye mzimu, hasa huu mzimu huu mkuu unaokuja kufanyiwa watu wakaweza kufanikiwa. Na hizi ni sehemu zetu za asili ambao mimi Dr. Mandoto nafika sehemu kama hizi kwa ajili ya kuja kufanya mambo ya asili. Kwa hiyo nikaona niwashirikishe, na kuna mtu ambaye tumekuja kumfanyia kazi leo, lakini tukaona yeye akae private kwa sababu hakutaka kuonekana na si vizuri kumuonyesha, lakini mimi nikaona niwape elimu nyinyi kwa sababu nimefika siku kama hii na mimi kazi yangu ni kuwapa elimu. Kama wewe unataka kufanikiwa katika mambo yako ya vyeo, unataka kuwa mwanasiasa maarufu, unataka kuwa mwanamuziki mashuhuri, unataka kuwa mwanamitindo mkubwa, ama unataka kuwa mtu yoyote maarufu, ni lazima uje uwekwe kiti kama hiki. Na kitakachotokea utakuja hapa utapiga magoti sehemu kama hii. Ukishapiga magoti pale tutakutambikia. Kuna wazee saba nimekuja nao hapa, lakini pia wao wametaka wasionekane. Lakini ukipiga magoti sehemu kama hii nje ya kamera, watakuja hao wazee watapiga magoti pale, watakushika na utakuja kutoa kafara hapa ya ng'ombe. Mara nyingi sehemu kama hii inakuwa unatoa kafara ya ng'ombe ama unaweza kutoa kafara ya ngamia. Huyu mteja wetu siku ya leo ametoa kafara ya ng'ombe, lakini kama nilivyokuambia kazi yake haikutakiwa kuonyeshwa kwa sababu ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu. Kwa hiyo tumefanya hivi, lakini nimekupa elimu kama hii ili upate kutambua. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa mtu mkubwa, unahitaji kupata cheo kwenye kampuni, unahitaji kupata vyeo kwenye mambo ya siasa, unataka kupata vyeo kwenye mambo yoyote yale ya uongozi, ina maana hizi ndio sehemu unazotakiwa kuja kuweza kutambikiwa. Na mimi Dr. Mandoto siku ya leo nimekupa ili uweze kuelewa. Na utakachokuja sehemu kama hii utakaa hapa, ukishakaa tunakuvisha hizi zinaitwa simbi. Hizi simbi ziko 21. Zote unavishwa shingoni. Baada ya kuvishwa shingoni, anachukuliwa yule mnyama sasa uliomleta, kama ni ng'ombe au ni ngamia, kulingana na ukuu wako unaoutaka, ule ukubwa wako unaoutaka wewe, unataka ukawe mkubwa katika vitu gani. Na mara nyingi inapimwa nyota. Tunapopima nyota yako ndio tunaweza kujua wewe utatumia ngamia ama utatumia ng'ombe. Kwa hiyo tukishapima nyota yako ndio tunajua kukalia kiti hiki wewe kwa ule ukubwa unaotaka ufanyiwe, kwa ule umaarufu unaotaka upewe, kwa ule ukuu wa uongozi unaotaka upewe. Unataka upewe ukubwa kwenye siasa, unataka upewe ukubwa kwenye biashara, unataka upewe ukubwa kwenye mitindo, kwenye michezo, chochote unachotaka kuwa msanii mkubwa maarufu, unakuja hapa. Na utakapokuja kukaa hapa, ukishavishwa hizi simbi 21, ina maana atazungurushwa huyu mnyama kwenye huu mti wa mizimu. Atazungushwa naye mara 21 ukiwa umemshika na wale wazee saba wanakuzunguruka, na mimi Dr. Mandoto mwenyewe nikiwepo. Utazunguruka huu mti mara saba ukiwa unatia nia kwa yale unayokuwa unayakusudia uyapate. Kama ni mwanasiasa unataka cheo, maana yake utatia nia hivyo wakati tunazunguka huu mti. Kama ni msanii unataka kuwa msanii maarufu, maana yake utatia nia kwenye huu mti wakati tunazunguruka. Kama unataka kuwa mtu mashuhuri kwenye jambo lolote lile, kwenye kampuni fulani, utakuwa unatia nia. Tukishazunguka huu mti mara saba, tukishakamilisha hapa, yule ng'ombe tutakwenda naye moja kwa moja. Kama unaangalia kule kuna bahari, ina maana tutakwenda kule baharini, kwenye fuko ya bahari. Utakwenda kule, huyo mnyama atachinjwa. Akisha kuchinjwa kule, atapanguliwa, nyama zake zitawekwa katika vifuko na tutakwenda kuzigawa, na nyama hizo zinagaiwa kwa watoto yatima, kwa wale mashehe misikitini, wanakwenda kwa wazee wasiojiweza, inatolewa kama sadaka nyama ya huyo ng'ombe. Lakini ngozi yake itaanikwa. Ngozi yake kisha anikwa, ikisha kuwa imekauka, ngozi hiyo wewe uliokuja kufanywa hivyo utailalia kama tandiko kwa muda wa siku 21 kama ulivyozunguruka huu mti. Ndani ya hizo siku 21, lakini inafanyika kuilalia ngozi hiyo wakati ikiwa tayari imeshakaushwa vizuri. Utailalia kwa muda wa siku 21, ikishamaliza tena itakuja ngozi hiyo itapelekwa sasa kwenye mzimu mkuu. Huko tutakuja kukuona siku nyingine kwenye mzimu mkuu kabisa wa Ngindwa, huko nataka kupelekwa ngozi ile ndani ya pango la mtu, itakwenda kutandikwa ngozi hiyo, ishara ya kwamba ndo sadaka yako na toleo lako. Basi utaendelea kuwa mtu maarufu, utaendelea kufanikiwa kwenye kile ulichokitilia nia wakati ukizunguka kwenye mti kama huu. Kwa hiyo itambulike vitu kama hivyo wanafanyiwa watu wakubwa wanaohitaji kuwa watu mashuhuri.
Kwenye makampuni, kwenye biashara, kwenye michezo wanafanyiwa kafara hii. Nikaona niweze kuwashirikisha. Kwa hiyo kama wewe uko nchi yoyote ile, uko sehemu yoyote ile, uko Kenya, Uganda, uko Marekani, uko Dubai, uko Zimbabwe, uko sehemu yoyote, uko Tanzania hii, unaweza kufanyiwa vitu kama hivi kwenye uganga wa jadi kupitia mizimu na ukaweza kufanikiwa. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata mwanga wa kuelewa namna gani watu wanaitawala dunia kwa kutumia mizimu, namna gani watu wanakamata vyeo, namna gani watu wanakamata ukuu kwa ajili ya kuweza kuitawala dunia kwa heri, lakini kupitia nguvu za mizimu na viti vya enzi kama hivi. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina ya Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia. Uendelee kunifuatilia kwenye chaneli yangu hii, lakini pia nakuomba uendelee kusubscribe kwenye chaneli hii ili uendelee kupata elimu mbalimbali kadri ninavyoziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.